Bwana, wekundu wa Msimbazi Simba wenyewe wako bado kwenye mawindo ya kuhakikisha kwamba wanapata nyota ambao wataisaidia timu hiyo kwenye mashindano mbalimbali. Kwenye dirisha hili dogo la usajili, Simba huenda wakafanya lolote muda wote kuanzia sasa, mara baada ya kutangaza kwamba wanataka kuachia usajili kwenye sikukuu hizi za mwaka mpya. Lakini pia tunafahamu kwamba wekundu wa Msimbazi Simba wameondoka kuelekea huko Tunisia kwa ajili ya mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya CS Sfaxien ya huko nchini Tunisia. Bwana, kwenye tetesi za usajili kwa upande wa wekundu wa Msimbazi Simba zipo pia kuhusiana na wao kuhusishwa na baadhi ya wachezaji. Moja kati ya wachezaji ambao wanahusishwa kutua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba ni Kipre Junior. Unaambia uongozi wa Simba unafanya mazungumzo na MC Alger ya Algeria ili kuona uwezekano wa kunasa saini ya winga wa timu hiyo Kipre Junior JR ambaye amekosa nafasi kikosi cha kwanza kwa mkopo. Simba wanamhitaji Kipre Junior JR ndani ya kikosi chao, hasa ukizingatia nyota amewahi kufanya makubwa ndani ya ligi kuu ya NBC akiwa na uzi wa Azam FC. Simba wako tayari kumlipa mshahara Kipre JR ili arudi tena Tanzania kipindi hiki cha dirisha dogo. Kama mambo yataenda sawa, Joshua Mutale atapunguzwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club kwa kupelekwa sehemu kucheza kwa mkopo. Winga Elia Mpanzu, winga Kipre Junior. Kuna watu watasaga meno ndugu zangu, ndivyo ambavyo unaweza ukazungumza mara baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kuhusishwa na Kipre Junior JR ambaye aliwahi pia kukipiga ndani ya klabu ya Azam kwa mafanikio makubwa sana, na alikuwa ni moja kati ya mawinga hatari sana ndani ya klabu ya Azam, na kuondoka kwake kuelekea ndani ya klabu ya MC Alger pengine wapunguzia adhabu mabeki wa ligi kuu soka Tanzania bara kutokana na kile ambacho alikuwa akifanya Kipre Junior JR. Kwa hiyo hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo inatoka ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya Kipre Junior JR kutua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo Kipre Junior JR bana ni moja kati ya wachezaji ambao wanatajwa. Lakini unaambiwa pia kwa mujibu wa vyanzo mbalimbali, klabu ya Simba inamfuatilia kwa ukaribu kiungo Imran Hassan raia wa Benin mwenye umri wa miaka 21. Fundi huyo anakipiga kwenye klabu ya Loto Pop ya nchini humo akitokea kwa mkopo Grasshoppers FC ya ligi kuu ya nchini Uswizi. Anatajwa moja kati ya viungo mahiri na bora ukabaji wanaocheza Afrika kwa sasa, ambapo pia anahuduma timu ya taifa ya Benini. Hiyo pia ni moja pia kati ya taarifa ambayo bado imeendelea kuzungumza kuhusiana na mchezaji huyo Imran Hassan ambaye anatajwa kwa ukaribu sana kuja ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa iliyopo kwa sasa juu ya kiungo huyo Mbenini Imran Hassan ambaye anatajwa kutua ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini ukiachana pia na taarifa hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba kumfuatilia kwa ukaribu sana Imran Hassan, taarifa bado zimeendelea kuizungumza Simba na mshambuliaji Elvis Rupia wa klabu ya Fountain Gate ambaye anatajwa pia Simba wananyemelea saini yake. Nafahamu Elvis Rupia kwa sasa ndiye anaongoza ile chati ya kufunga magoli akiwa na magoli 8. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba anataka kuboresha safu yao ya ushambuliaji ambayo kwao inaongozwa na Steven Mukwala pamoja na Leonel Ateba, lakini ni kama bado hajaonyesha makali ambayo pengine mashabiki wana yahitaji ama kocha Fadlu anataka safu yake ya ushambuliaji iwe, na ndio maana ameendelea kuhusishwa na mchezaji Elvis Rupia kutoka ndani ya klabu ya Fountain Gate, raia kutoka Kenya ambaye ameendelea kukiwasha ndani ya klabu ya Singida Black Stars. Kwa hiyo wekundu wa Msimbazi Simba wanahusishwa na mchezaji huyo Elvis Rupia ndani ya klabu hiyo. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambayo nimeona ni kusogezee juu ya taarifa hiyo ya Elvis Rupia kuhusishwa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Edgar William, mshambuliaji wa klabu ya Fountain Gate, ni moja pia kati ya wachezaji ambao wanatajwa kutoa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Moja kati ya washambuliaji pia ukitazama kwenye zile chati za wafungaji yumo pia na magoli 5. Kwa hiyo ni moja pia kati ya wachezaji ambao wanatajwa kwa ukaribu sana kutoa ndani ya klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani wekundu wa Msimbazi Simba wamedhamiria kuboresha safu yao ya ushambuliaji ambayo imekuwa ikipigiwa kelele mara kadhaa. Tumeona Steven Mukwala licha ya kufunga lakini bado ni kama hajakidhi vile vigezo ambavyo pengine benchi la ufundi la Simba linavihitaji. Lakini Steven Mukwala pia Leonel Ateba wote bado hawajawa na mwendelezo mzuri ndani ya klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na ndio maana Simba pia wameendelea kuhusishwa na mshambuliaji Edgar William, lakini pia mchezaji Suleiman Mwalimu pia ambaye ana magoli 6 kwa sasa, yeye pia ni mmoja kati ya wachezaji ambao wamekuwa wakihusishwa sana na wekundu wa Msimbazi Simba. Kwa hiyo tusubiri kuona mpaka dirisha dogo la usajili linafungwa, maana yake tutakuwa tumefahamu hizi tetesi ambazo zimeendelea kuhusisha wekundu wa Msimbazi Simba na hawa washambuliaji. Lakini pia tumeona wakihusishwa na mshambuliaji raia kutoka Ghana Stefano Amakona, na unaambiwa Stefano Amakona huenda akawa amekuja kuchukua nafasi ya Steven Mukwala ambaye bado kiwango chake bado kina mashaka mashaka kutokana na mashabiki kukwazika kwa baadhi ya nafasi ambazo anakosa, lakini pia benchi la ufundi. Kwa hiyo subiri na kuona hawa washambuliaji ambao wameendelea kuhusishwa ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kama wanaweza akatua ndani ya klabu hiyo. Bado dirisha dogo la usajili liko wazi mpaka tarehe 15, kwa hiyo lolote linaweza likatokea, na kama ambavyo nimekujuza pia ligi kuu soka Tanzania bara inasimama mpaka mwezi wa 3 huko. Kwa hiyo michuano ya CHAN itakayokuwa inaendelea, lakini pia michuano ya Kombe la Mapinduzi itakayokuwa inaendelea, basi itatoa fursa kwa vilabu vya Simba na Yanga kutazama pengine uwezekano wa kuweza kupata nyota wengine wapya. Lakini tusisio Simba na Yanga, hata vilabu vingine tumeona Ken Gold wakifanya usajili wa Bernard Morrison, tumeona Fountain Gate wakikamilisha baadhi ya usajili, tumeona kwa upande wa Namungo pia Karabaka Masudi aliyekuwa mchezaji wa klabu Wekundu wa Msimbazi Simba akijiunga. Kwa hiyo ni vilabu vingi sana ambavyo vimeendelea kufanya usajili. Kwa hiyo pengine mapumziko ya ligi kuu soka Tanzania bara ya miezi takriban miwili yatafanya vilabu hivyo kutuliza pengine kuona ni kwa namna gani ambavyo wanaweza akapata wachezaji wengine wapya. Kwa hiyo watatuliza akili kuona ni kwa namna gani ambavyo pengine wanaweza akapata wachezaji kupitia kwenye michuano ya CHAN, lakini pia michuano ya Kombe la Mapinduzi ambayo itafanyika kule visiwani Zanzibar. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa kutoka ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba juu ya baadhi ya taarifa za tetesi za usajili kwenye dirisha hili dogo la usajili, wakaendelea kuhusishwa na wachezaji wengine, lakini wakitangaza muda wote watatangaza mchezaji kwenye dirisha hili dogo la usajili kama mchezaji mpya ama kama pia zawadi ya sikukuu kwa wana Simba. Kwa hiyo tusubiri na kuona. Tunafahamu Wekundu wa Msimbazi Simba mpaka sasa hawajatangaza mchezaji yoyote, kwa hiyo lolote linaweza likatokea kwenye klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, aidha hawa wachezaji ambao wanahusishwa ama wachezaji wengine ambao pengine Simba wataona wanawafaa kuingia ndani ya kikosi chao. Kwa hiyo ni moja pia kati ya taarifa ambazo zipo mitandaoni huko juu ya tetesi za usajili kwenye dirisha hili dogo la usajili.
Usisahau kusubscribe, like na kubonyeza alama ya kengele. Asante.